Tukielekea kutamatisha tukio letu ambalo neno hili litaletwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. Al Hadi Mussa Salum, neno la shukurani, na baada ya hapo tutakuwa na dua, na baada ya dua tutakwenda kupata chakula cha mchana. Dr. Falitafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa jambo hili kubwa la uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Rais wa Al Hikma Foundation Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, Naibu Chief Qadhi, waheshimiwa mashekhe wote mliopo hapa, nitoe kilima cha shukurani kama mdau wa Al Hikma, lakini hasa kwa niaba ya rais wake Sharif Said Abdul Qadir Al-Ahdali, kuwashukuru nyote kuhudhuria katika jambo hili kubwa la kihistoria, jambo ambalo sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na dhima kubwa kuhakikisha kwamba tunalipeleka mbele na tunatoa ushirikiano wa kutosha ili Qur'ani ikatunyanyue na wala isitubwage. Namshukuru sana Rais wa Al Hikma pamoja na ndugu yake Sheikh Nuruddin bin Muhammad Al-Ahdali kwa kusimamia jambo hili kubwa ambalo ni kweli lilikuwa na marahil, lilipitia vituo kadha wa kadha, kwamba leo tunapozindua kwamba ni musabaka mkubwa wa kiasi hicho bimustawa alamia, kilimwengu na kimataifa, haikuwa jambo rahisi. Safari ilikuwa ni ndefu sana, na mimi namshukuru Mungu kwamba nilitembea nao. Nakumbuka mara moja tulipokuwa pale uwanja wa Uhuru, nilipoona hali ilivyokuwa, nikatamka pale mbele ya Waziri Mkuu kwamba inaonekana kwamba mashindano haya mwakani hayatawezekana kufanyika hapa, na kweli ikawa, nami nikawa kanatiqi bilhaqi wasawab. Lakini mwaka jana pia nikatamka mbele ya Rais wa Zanzibar kwamba musabaka huu unavyoonekana kilimwengu na dunia nzima, watu wote wanaona, haiwezekani ukaitwa kwamba ni musabaka wa Afrika. Musabaka huu ni musabaka bimustawa alamia, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mwaka huu mgeni rasmi unakuja unazindua bimustawa alamia kwamba ni musabaka wa kimataifa, na mimi nimekuwa kama Sayyiduna Umar an-natiqu bilhaqi wasawab. Tunachosema Mwenyezi Mungu anakitilia tawfik. Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa na ni haramu, haifai kabisa kusema kwamba haya ni mashindano makubwa tu, lazima useme na neno zaidi. Ni mashindano makubwa zaidi, ile zaidi ile litafdhil au lilmubalagha, ismu tafdhil lazima ije pale. Mashindano makubwa yako mengi, lakini haya ni makubwa zaidi.
Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua sisi kama tunavyotamka huwa tunasema Allahu Akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Hatusemi Allahu Kabir, hatusemi Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wakubwa wako wengi, hata wewe ni mkubwa, wewe pia ni mkubwa.
Wakubwa wako wengi, lakini Mwenyezi Mungu ni akbar, ni mkubwa zaidi. Na mashindano ya Al Hikma ni mashindano makubwa zaidi, lazima tutamke hivyo. Kwa hiyo leo umeyazindua, ni bahati kubwa, na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwitiko huu ambao mmeuitikia nyinyi mashekhe kuhudhuria. Lakini mwisho ni msihi sana Rais wa Al Hikma pamoja na ndugu yangu Sheikh Nuruddin, mashindano haya piga ua mahma itakavyokuwa, msije kuyahamisha nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mahma itakavyokuwa, yawekeni mahala pake, kama ilivyo markazul hikma, wal hikmatu wadhu shay'i fi mawdhihi, wekeni kitu mahala pake. Kama Qur'ani hii imeteremka fi lailatul qadri fi shahri Ramadhan, basi msiyatoe, na mkiyatoa nje ya mwezi wa Ramadhan, tutarudi pale ikunyenyue ama ikubwage. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Al Hadi Mussa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Hiyo ndiyo neno lake la shukurani vile ambavyo amelitamatisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda mwisho wa hadhara yetu kwa dua. Dua ambayo itasomwa ndani ya ukumbi huu na amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Musa Kundecha. Falyatafadhal mashkuran maajura, uje utusomee dua ya kufunga hadhara yetu. Tunaamini katika dua yako, katika mambo ambayo tutaweza kuyazingatia ni kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadhalika rais wa Zanzibar na viongozi wote waandamizi, kaka yetu mgeni rasmi, lakini pia si tu kuwaombea wao baraka na kheri katika utendaji wao wa nafasi ambazo Allah amewachagua, lakini pia kuiombea nchi yetu amani iendelee kudumu, kwa sababu penye amani ndio tunaweza tukakutana hivi tumekutana. Pasina amani makutano hayapo. Lakini pia kuombea amani majirani zetu, kwa sababu panapotulia kwao na kwetu pia panakuwa na utulivu. Karibu shekhe wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba mtukufu usio kijana na kufu, Mola wetu maarufu Allahu Karima. Mikono tunainua, Mola wetu watujua, takabali yetu dua, utupe yale na wema. Tunakuomba mtukufu usio kijana na kufu, Mola wetu maarufu Allahu Karima. Kila ajaye kwa shari unaijua yake siri, uvunje yake dhamiri asiweze kusimama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tupe kheri na mafanikio katika hili lililozinduliwa leo, likawe mwanga na mwelekeo utakaowaongoza wanaoshindana, wanaosimamia, lakini iwe baraka kwa nchi yetu. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa mgeni wetu rasmi aliyetuzindulia jambo letu hili lipya ambalo linatangaa kuwa la kiulimwengu, mbariki kama lilivyo kubwa jambo hili, muongoze katika kazi zake, muhifadhi na umtunze katika shughuli anazozifanya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kiongozi wetu, mama yetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kama anavyowawezesha vijana wake, kuwaruhusu vijana wake kushiriki pamoja nasi, mwezeshe mama huyu, muhifadhi na umfiche na kila husda na hasadi, kama ulivyohifadhi vitukufu kikiwemo kitabu chako. Amina rabbi amina. Tunakuomba Maulana, iwe kun fayakuna, dua tukubalie, tupe na kupendana sisi na wetu vijana, mapenzi ya swahiana ya dini yako karima. Ya Rabbi, sala na salamu zipeleke kwa Hashimu na sahaba zake kiramu na kila alomwema. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran Sheikh Musa Kundecha, Allah akulipe kheri. Baada ya dua hiyo, alhamdulillah, hafla yetu imefika mwisho.